Wale ambao wana majini yao na wanayalea ya kupandisha kichwani, wallahi hawana wanachowaamrisha isipokuwa ni kukufuru. Na angalia viumbe hao walivyokuwa ni wajanja kweli kweli. Baadhi ya vitu wanamkataza ambavyo ni kweli ukiangalia katika Musa, hata wale Firmaso na vitu ambavyo hataki kuvitoa moja kwa moja, anakuambia ubaki navyo kama imani yako ya asili, muamini Mwenyezi Mungu. Tena ukiacha ibada, mwingine anakuambia mimi nakatazwa, sitakiwi kuacha ibada, nikiacha ibada napigwa au naadhibiwa, hivyo siruhusiwi mimi kufanya uchafu, hivyo wengine wanawakontrol, wanawatafutia watu maalum wa kuwaoa. Subhanallah. Kwa hivyo wote, minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'du, ndugu zangu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalalu kutuwezesha kutujalia tena kwa mara nyingine kuonana hali ya kuwa bado tunapumua na tuko wazima kiafya, na wale wenzetu ambao wako katika mazingira ya changamoto ya maradhi, Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi yao, na wale ambao wamepatwa na mashetani, wamepatwa na majini na machawi na uchawi na mambo kadha kadha, basi Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo yao waliokuwa nayo insha Allah. Ndugu zangu, leo tutaishi na mada inayosema majini wasiofaa hata kusikilizwa. Tutaishi na aya ndani ya Qur'ani tukufu. Tutaishi na surati Hashri aya nambari 59. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea. Ndugu zangu, kabla ya aya hii tutanabahishane, kuna viumbe ambao wapo automatically kwa ajili ya kuwaswaka na kuwasaka watu wa kuingia motoni, wa kuingia nao pabaya na kupata madhambi. Ndugu zangu, wapo viumbe ambao automatically kazi yao ni kutaka kuwapindisha watu. Wapo majini ambao kazi yao ni kukaa na kutaka kuwakontrol watu. Kuna mtu anaumwa na ana matatizo katika kichwa chake au katika mwili wake. Unamkuta mtu amepatwa ana mashetani. Naam, na ninazungumza haya nikiwa ninaamini ya kuwa majini wengi, mashetani wenye sifa hizi huwa hawapendi hata kidogo. Na wale ambao wameshakwisha kukolea na tabia kama hizi au na mwenendo kama huu pia kadhalika na wakera na hawafurahi hata kidogo. Sasa mimi nataka nikueleze kwa mujibu wa maneno ya Qur'ani tukufu na kile ambacho kinachoendelea na kile ambacho kimedhihiri. Ndugu zangu, Qur'ani kabla ya hayo matatizo uliokuwa nayo imekwisha kuyaweka wazi na bayana. Ndani ya Qur'ani Allah anasema, ala unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, hivi nisikuhabarisheni jamani, hivi nisikuambieni jamani juu ya wale ambao wanaopatwa na majini na mashetani. Subhanallah, wale ambao wanaopatwa na mashetani. Akasema ala, tambueni ya kwamba hao kullu ni wale ambao mu'tadin, wale afakin athim, wale ambao wamepituka mipaka katika madhambi. Kwa maana majini wenyewe wana madhambi, na hawa ambao wanaopatwa na hii hali kama wana hali ambayo haiko vizuri katika yale ambayo Mola Allah Rabbuna wameweza kuwakosea kwa namna moja au nyingine, wajirudi. Ndugu zangu, wapo viumbe wana control, kumwanza kumcontrol yule ambaye amempanda yuko kichwani moja, lakini anamcontrol ambaye yupo ndani ya familia, na kwa control ambao wako katika familia ya huyo aliyepandwa, na kuwa control na watu wengi wengine, ikiwezekana hata mji mzima. Ndiyo, kuna miji ambayo mtu mmoja amepandisha au ana majini, basi ni kwamba watu wote wanaamini ya kwamba alichokizungumza fulani ambaye amepandisha majini, basi kitu hicho ni sahihi kabisa. Jamani jiandaeni, jamani jitahadharisheni, kuna balaa pengine linakuja, kuna mambo hayajakamilishwa na hayajafanywa. Kinachokuja ni kuteketea watu wote, au ni kuteketea au kuleta balaa na misukosuko katika mafamilia. Haya yapo katika baadhi ya miji. Ndugu zangu, ninataka leo nikupe aya. Majini wapo viumbe ambao hawafai kusikilizwa kabisa kabisa, na ukimsikiliza huyo anakuchota wewe na anawachota na unachoteka. Kisha baada ya hapo nitakupa hukumu ya wote wawili hawa, huyu jini na huyu kiumbe, yani huyu kiumbe ya bimaana huyu msikilizaji na huyu msikilizwaji. Katika surati Hashr ya namba 59 anasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur Falamma kafara qala inni bari'un mink, qala inni bari'un minka inni akhafu Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin. Shetani ana tabia mbovu sana. Shetani ana tabia ya ajabu mno. Wajua shetani yeye anamjua Allah ukweli wa kumjua. Kama ni kumtambua Allah anamtambua vilivyo kabisa. Naam, adhabu za Allah anazijua kwamba ziko namna gani. Anatambua hasira za Allah ziko kivipi. Hasira na ghadhabu za Allah zipo namna ipi, zipo kubwa namna gani. Anatambua shetani, ameshuhudia vitu vingi sana, adhabu nyingi sana ambazo zimewapata waliopita kwa vile walivyovifanya, yakawapata ya walio au yakawapata yaliyowapata. Kwa hiyo anatambua vizuri kabisa, na ahadi ya shetani ni kumghuri na kumpoteza na kumpotosha mwanadamu. Naam, alichukua ahadi hiyo ya kwamba atampoteza. La ughwiyannaka, akasema nitakupoteza wewe, ila siratikal mustaqim, katika njia yako iliyonyooka. Sasa sikiliza, kamathali shaitani, shaitani mfano wake amepigiwa mfano huo. Idh qala lil insani kfur, anapomwambia mwanadamu kufuru. Na hii ndio sifa ya shaitani, anamwambia mwanadamu kufuru. Naam, atakapokuwa amekufuru mwanadamu, qala inni bari'un mink, ana tabia ya kumkwepa na kukaa pembeni. Ndio pale mtu amefanya jambo la ajabu kisha anasema dah, mimi shetani amenipitia. Ndiyo wakati huu yuko pembeni kabisa. Idh qala lil insani kfur, idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni akhafu Allaha rabbal alamin. Anamwambia kufuru. Pindi anapokufuru mwanadamu, shetani anajiweka pembeni, anamwambia mimi niko mbali kabisa na wewe, mimi niko mbali kabisa na wewe, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin. Subhanallah. Sasa angalia kiumbe huyu, sifa zake, huyu mwanadamu aliyepambiwa, aliyeshirikishwa, aliyeletewa tashwishi na akashawishika akakufuru. Falamma kafara, baada ya kukufuru mwenzake akakaa pembeni. Mwenyezi Mungu anasema fakana qibatahuma annahuma finnar, mwisho wao ukawa mwisho wao hawa annahuma finnar, motoni kabisa. Wao huyu aliyekufuru, huyu aliyemkufurisha mwenzake, aliyempambia mwenzake na akakufuru mwenzake, wote hawa mwisho wao ni motoni, mwisho wao ni pabaya ndugu zangu, mafikio yao ni mabaya ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, bila ya kupepesa macho, wale ambao wana tabia hizi, ima wale ambao wana majini yao na wanayalea ya kupandisha kichwani, wallahi hawana wanachowaamrisha isipokuwa ni kukufuru. Na angalia viumbe hao walivyokuwa ni wajanja kweli kweli. Kuna baadhi ya vitu wanamkataza ambavyo ni kweli ukiangalia katika Musa, hata wale Freemason, kuna vitu ambavyo hataki kuvitoa moja kwa moja, anakuambia ubaki navyo kama imani yako ya asili, utamwamini Mwenyezi Mungu. Tena ukiacha ibada, mwingine anakuambia mimi nakatazwa, sitakiwi kuacha ibada, nikiacha ibada napigwa au naadhibiwa, hivyo siruhusiwi mimi kufanya uchafu, hivyo. Wengine wanawacontrol, wanawatafutia watu maalum wa kuwaoa. Subhanallah. Kwa hivyo wote hawa khalidaini, kwanza finnar, annahuma finnar, ni wote wa watu wa motoni. Khalidaina fiha au khalidaini fiha, watakaa humo milele. Dhalika jazaa'u dhalimina, na hayo ndiyo malipo ya madhalim. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu ambaye ameingia katika mambo ya kishetani yoyote yale, basi huyo sifa yake kubwa ambayo Mungu amemweka ndani ya Qur'ani, huyo ni dhalim, huyo ni dhalim, huyo ni dhalim, na mafikio yake ni motoni. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tutosheke na aya alivyosema, wale ambao wanaopandisha majini, wale ambao wanaopandisha mashetani, hawa ni wale ambao wamekuwa ni wenye kufanya madhambi. Ndugu zangu, inawezekana wewe huna dhambi uliyoifanya, labda unajiamini hivyo, lakini hebu angalia shida imetokea wapi. Kuna mwingine anakuambia bwana, mjini wangu mimi nampenda, siko tayari kabisa kumuona kwamba anatoka na anaondoka kwa namna moja au nyingine. Kwa Mwenyezi Mungu hiyo ni mtihani mkubwa sana, na lazima uende ukaulizwe, na wewe na huyo kiumbe nyote mtakuwa katika dhima kubwa sana. Kiumbe mzuri haji katika raasi, anakuja katika maono, ima katika ruya, njozi, na huyo analetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawezi kuletwa wala kuja kama wewe uko mbali na Vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Wewe huswali, hufanyi ibada, alafu leo unakuja unapambika katika vitu ambavyo unaona hivi ni mwongozo, kumbe sio mwongozo. Ndugu zangu, wale ambao ndugu zangu wana hii hali wanachukia, wengine wanasikitika, wengine wanatamani waondokane na hii hali. Rudini mwa Allah, rudini kwa Allah jalla fiula, na hayo matatizo yataondoka. Na huo ndio uhalisia wa mambo. Yoyote yule ambaye ana hali hiyo, basi hata maisha yake hayako vizuri na hata afya yake haiko na nuru. Kuna vitu vingi sana na vikosa kama mwanadamu wa kawaida. Tumwogope Allah na tumche Allah jalla fiula. Viumbe kama hawa sio viumbe wa kuwa nao karibu kabisa. Allah tuafikishe na tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.